Ni muhimu kabisa kwamba kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar iwahakikishie wananchi kwamba taratibu za kura ya mapema, ambayo moja ya hoja inayotolewa kwamba kuna nchi nyingi tu zina kura ya mapema, taratibu za kura ya mapema isiwe tena mwanya mwingine wa kuweza kushughulikia upangaji wa matokeo. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya Zanzibar, ili uandikishe kuwa mpiga kura lazima uwe na kitambulisho cha ukazi. Kimsingi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kutoa vitambulisho vipya vya ukazi. Bila kuwa na kitambulisho kipya huwezi kuandikishwa katika daftari la wapiga kura, hata kama una kitambulisho ulichotumia mwaka 2015. Matukio ya utekaji wa raia na watu wasiojulikana bado ni tishio la amani na usalama wa raia. Kuna matukio yaliyotokea siku za nyuma, mengi hayajatolewa maelezo kwa familia za wananchi waliopotea. Kwa mfano, natoa tu mfano mmoja. Tarehe 12 Juni 2017 mnamo saa 9 za usiku, watu wasiojulikana waliokuwa na bunduki walifika nyumbani kwa Mheshimiwa Ziada Salum Nongwa katika kijiji cha Maparoni ambayo kiko wilaya ya Kibiti. Mheshimiwa Ziada ni diwani wa viti maalum kwa tikiti ya CUF katika halmashauri ya Kibiti. Pia Ziada ni mke wa Mheshimiwa Haji Ngachoka ambaye ni diwani wa CUF wa kata ya Maparoni. Siku hiyo Ngachoka hakuwepo nyumbani, alikuwa kwenye mji wake mwingine katika kijiji cha Kiechuru. Ziada alikuwa na mtoto mchanga wa mwezi mmoja. Alichukuliwa na watu hawa na kumwacha mtoto mchanga aliyekuwa anamnyonyesha. Mmewe alitoa taarifa ya kutekwa kwa mke wake jeshi la polisi Kibiti na Mafia. Pia ameandika barua kwa waziri mkuu, lakini mpaka hivi sasa hakuna taarifa ya uhakika nini kilichomtokea Ziada. Mtoto aliyemwacha wa mwezi mmoja sasa ana umri wa zaidi ya miaka 2. Analelewa na bibi yake, hajui mama yake yuko wapi. Saba katika maeneo ya Kibiti na Rufiji. Tatizo la raia kutekwa na watu wasiojulikana limewakumba pia baadhi ya waandishi wa habari, wasanii na hata mfanyabiashara mkubwa. Ni vyema serikali ikaunda tume huru ya kuchunguza swala la wananchi wengi waliopotea ili kujua ukweli wa malalamiko haya. Katika maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru yaliyofanyika kitaifa jijini Mwanza, Rais Magufuli aliwasamehe wafungwa 5533 kati ya wafungwa 17,547 walioko magerezani. Tunampongeza Rais kwa hatua hiyo. Pia alieleza anasikitishwa na idadi kubwa ya mahabusu wapatao 18,256. Kati ya mahabusu hao wako mashehe waliowekwa ndani kwa zaidi ya miaka 6 na ambao kesi zao zinasuasua mahakamani kwa kukosa ushahidi. Tunamuomba na kumshauri Rais Magufuli kuwaachia Sheikh Mselem, Sheikh Faridi na wenzake waweze kuungana na familia zao na kusherehekea mwaka mpya wa 2020. Na swala la mahabusu kukaa muda mrefu bila kesi zao kusikilizwa liweze kuondolewa.